Sasa kinachoendelea hapa, hili zoezi ni la chanjo la COVID-19 au UVIKO-19 ambao tulianza jana kwa ajili ya viongozi, familia zao na wananchi wa kawaida ambao wamejisajili kupitia mitandao. Sasa kubwa hapa tunalifanya kama tulivyoelezea jana ni kuendelea kutoa hii chanjo ya Johnson and Johnson ambayo tulipata sisi ni moja ya vituo vinavyotoa hii chanjo hapa nchini. Mwitikio kama unavyoona ni mkubwa. Jana tumechanja watu 250 na nafikiri leo namba itakuwa kubwa zaidi kuliko jana. Na sisi kama kituo tulipata chanjo 1000, hizi ikiwa pamoja na staff wetu ambao wanaendelea kuchoma. Sasa kama serikali ilivyosema au na sisi tunavyotambua kwamba hii chanjo ni hiari, na labda niliseme kwa kifupi tu kwa kuingiza kwenye data zetu ni kwamba hii itakuwa ni chanjo ya 10 hapa Tanzania, kwa sababu tuna chanjo zingine 9 za magonjwa mbalimbali ambao zinazuia magonjwa karibu 13. Tuna chanjo za polio, surua, kifua kikuu, chanjo ya ugonjwa wa ini. Kwa sio kitu kipya sana niseme, na hii ni chanjo ya COVID-19. Sasa chanjo ni hiari, kwamba kama mlivyoona tumetoa maelezo ya kina kabla mtu hajafanya maamuzi ya kuchanja. Na labda niseme kwa kifupi tu, kwanza kuna maswali mengi sana yanaulizwa huko nani, kwa nini tunatakiwa kusaini kujaza consent form? Hapana, kama mlivyoona ile form umuhimu wake kama mlivyosikia tulivyokuwa tunatoa elimu huku kwa kitaalam ni kama pre-screening, kwamba tunauliza maswali tunawapa elimu ya mambo mengi. Unavuta sigara, una pumu, una homa, uliugua COVID huko nyuma au hapana, kwa sababu hivyo vitu vyote vitatusaidia sisi kwamba baada ya kufahamu hivyo vitu vyote na ukasema sina na ukasaini, ili kwa wale wachache kwa bahati mbaya kwamba umepiga chanjo alafu umesikia homa, isituchanganye kwamba hii homa ni ule ugonjwa ambao ulikuja nao siku ya chanjo au ni kwa ajili ya chanjo. Na kidaktari mimi ningependa kusema kwa wananchi, unapopiga chanjo alafu unapata homa, isikushtue sana kwanza, kwa sababu inachokuambia pale message kubwa, mwili wangu umetambua na kinga yangu iko salama, ndio maana imefanya nipate hii homa, na ni homa ambayo sio kubwa sana. Na tofauti kubwa kati tunaoitegemea kati wale waliochanja, tukitizama takwimu za wenzetu waliochanja na wale wasiochanja, sio kwamba hautapata wale waliochanja hawatapata COVID tena, hapana. Kinachosema ni kwamba utakapopata COVID let's say, hautafikia wale 15% ambao wataumwa sana au wale 5% ambao wataishia ICU. Unaweza ukapata tu mafua mafua kidogo na vitu kama hivyo. Na nilitoa mfano pale ndani, tunapofunga seat belt kwenye gari haimaanishi kwamba tutazuia ajali isitokee, lakini pindi pale ajali itakapotokea, ukilinganisha yule ambaye hakuvaa mkanda kwenye gari na yule ambaye aliyevaa, maumivu kidogo, majeraha yanakuwa kidogo yako tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waelewe, wafanye maamuzi ili waamue sasa nataka kuchanja au hapana. Lakini mimi kama daktari binafsi ningesema ukishasikia maelezo yote tuliotoa kwa kina, fanya tu maamuzi uchanje au hapana.